Naomba niimbe wimbo mmoja, tunaimba wote. Haleluya. Mbele nina endelea, ninazi. Hebu imba kwa ushindi. Kutembea maombi. Haleluya. Yasikie e Bwana, e Bwana nipa. Hebu imba tena, mbele ninaendelea. Mbele nina. Yes, Lord. Endelea. Mwambie ninazidi kutembea. Ninazidi kutembea. Maombi, maombi yasikie e Bwana, e Bwana, nipa, e Bwana, e Bwana. Mwambie Bwana mchana wa leo, kwa imani, kwa imani, nisimame, nipande, nipande milima yote. E Bwana, e Bwana, nipa, e Bwana, e Bwana. Sasa ombeni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe siri mchana wa leo. Anasema ukikaa ndani yake, alafu maneno yake ukayaruhusu yakae ndani yako, sasa omba lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba lolote. Maisha unayoishi, maisha yako, haleluya, maisha unayoishi ndio atakayomfanya Mungu afanye jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako unayoishi. Na siri imeanzia hapa anaposema ninyi mkikaa ndani yangu, maana yake maisha yako yote yakae ndani ya Kristo, halafu maneno yake yakae ndani yako. Sasa wewe omba lolote utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wewe unapata shida sana na kusikia Yesu anasifiwa, alafu mimi naacha kumsifu Yesu. Huyu aliyeniambia nikae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitawapa changamoto vijana, kwa sababu na mimi ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko chini ya miaka 60 kama mzee amesema yeye miaka 60, mimi niko chini ya miaka 60, lakini bado mimi ni kijana. Haleluya. Unajua walipokuwa wanaimba mahali hapo wakasema asifiwe Yesu, atukuzwe Yesu. Nikasema huyu aliyesifiwa ndio yule aliyekufa msalabani? Hivi ndio yule aliyetoa maisha yake kwa ajili, au kuna mwingine? Ndio yule mliokuwa mnaimba, ndio yule ulikuwa unasema eh? Au kuna Yesu mwingine? Ndio yule aliyekufa msalabani? Ndio yule alimwaga damu yake kwa ajili yetu? Ndio huyo tulikuwa tunaimba tumsifu. Haleluya. Sasa nikisikiaga huyo anasifiwa mimi huwa nachanganyikiwa. Sijui wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikisikia huyo anasifiwa huwa nachanganyikiwa. Haleluya. Huwa napata raha kwa sababu sasa najua ninapomsifu hata kama kuna kichomi lazima kitaondoka. Kama iko pressure la kushuka na kupanda itapotea. Kama kipo kisukari kitapotea bila kujua. Kama kuna ugonjwa wote ambao ulikuwa unanyemelea huu mwili lazima upotee. Maana yake ninamsifu yule aliyejitoa kwa ajili yako. Haleluya. Unajua ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Alichofanya yeye, alitoa maisha yake, halafu akaweka mfano ili sisi tuishi kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wakati mwingine tunakwenda kuomba tu, tunataka tumuombe yeye afanye, yaani ahangaike, sisi tumetulia. Sasa unapofika wakati wa kumsifu yeye, hapo sasa naomba kila mtu awe anafanya kama anavyofanya yeye mwenyewe. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni kanisani pale nilipo mimi, ningewafuata vijana wote kwanza. Nikamwambia wewe anasifiwa Yesu umekaa. Wanafahamu wazee. Wewe anasifiwa Yesu umekaa. Huwa nawafuata nawaambia kwa nini ukae wakati Yesu anasifiwa? Kwa mfano, nilikuwa naangalia mkutano wa kampeni, nikaona watu wamesimama wanashangilia. Nikasema kumbe ni mgombea urais ndo anashangiliwa hivi. Tunaye aliyeketi mahali pa juu. Sema amina, mshangilie Bwana Yesu. Ametupa siri. Anasema mkikaa ndani yako, hakuna sehemu nyingine ya kukaa, ni kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la pili akasema maneno yangu, sema neno la Mungu likikaa ndani yako, hapo niombe lolote.
Likikaa ndani yangu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako unayoishi mchana wa leo, Bwana ametupa neno hili. Nataka nikakwambia mambo machache ambayo yatakuwa msaada sana katika maisha yako, na naamini utakuwa ni mwanzo mpya kuanzia leo. Nasema mwanzo mpya kwa sababu gani? Sisi kwetu kila siku ni siku mpya na kila siku ni siku kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni siku kuu, siku Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Ni siku ya tofauti na sio siku ya kawaida. Iwe Jumatatu iwe Jumanne, kwetu sisi ni siku kuu, maana ni siku kubwa ambayo Bwana ameifanya, ambayo tunatakiwa kufurahi na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu ana jambo anataka lifanye mchana wa leo, na jambo hili ni kuhusiana na maisha ya kila mmoja. Nataka ukaangalie maisha unayoishi, mtu wa Mungu. Je, maisha yako yanamletea Mungu utukufu? Kwa sababu ndilo kusudi hasa alilokuleta duniani. Upande mwingine yuko adui, na kazi yake kubwa ni kuhakikisha hufanyi vile anavyotaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu mchana wa leo Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, kuna jambo anakwenda kulifanya, na jambo litakuwa tofauti sana katika maisha yako. Yesu anatuambia, ninyi mkikaa ndani yangu. Lazima kwanza ujue kwamba je, ninakaa ndani ya Yesu? Halafu anasema maneno yangu yakae ndani yenu. Unajiuliza, ninayo maneno ya Mungu ndani yangu? Nikasema, kwa nini Yesu alitaka maneno yake yakae ndani yetu? Nikajua kwamba siri ya kufanikiwa iko kwenye neno linapokaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa Mungu alipoiona dunia imeharibika, dunia ilipohitaji msaada, dunia ilipohitaji wataalamu, hakutuma wataalamu, hakutuma majeshi, alituma neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akalituma neno, maana alijua neno ndio kila kitu. Bwana tusaidie sana. Leo watu wengi tunashindwa kwa sababu hatuna neno. Leo watu wengi tunakwama kwa sababu hatuna neno. Kuna kisa kimoja kwenye Biblia cha mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu. Alikuwa ni mwamuzi katika taifa la Israeli. Mungu alikuwa anamtumia Samsoni kwa namna ya ajabu sana. Na Biblia inasema kwamba alikuwa na nguvu zisizokuwa za kawaida. Siku moja walimfungia Yerusalemu kwamba asitoke, walimfungia. Halafu akaweka walinzi, wakajua kwamba hatatoka, tuje tumkamate. Usiku alipoamka akaona bado amelala, yeye akaondoka na geti zima, akabeba lote, akaweka begani, halafu akaenda akatupa huko. Bwana tusaidie sana. Biblia inasema nitalijenga kanisa wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ulizo nazo ni za ajabu, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unapokaa ndani ya Yesu na neno lake likikaa ndani yako, malango ya kuzimu unabeba yale mageti unaenda kutupa huko. Haleluya. Ndugu zako wanakombolewa, ndugu zako wanaokolewa, mtaa wote unafunguliwa. Mchungaji aliniambia mtaa kuna watu walikuwa wanakula ile kitu wanaita majani, lakini nataka nikwambie kwa kuwa tuko mlimani watafunguliwa wote kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini? Tunalo neno na tunazo nguvu za kung'oa malango yaliyowafunga wanaovuta bangi, waliovibaka. Samsoni aling'oa akayatupa, hapo akaenda zake. Sisi tunayang'oa tunayatupa, hapo wanakuja kwa Yesu wale waliofungwa kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Samsoni alikuwa na nguvu, maadui walikuwa wanamuinda. Nataka nikwambie asubuhi leo kuna maadui wanakufuatilia, lakini hawakuwezi kwa sababu unazo nguvu. Sema amina. Sasa Samsoni alipata mwanamke anaitwa Delila. Tunaifahamu hiyo habari. Sasa Delila alikuwa ni chambo, ila Wafilisti ndio walikuwa wanataka kujua. Wakamwambia Delila, mbembeleze tupate kujua asili. Hebu sema asili ya nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walichokuwa wanataka kujua kwa Samsoni ni asili ya nguvu zake. Haleluya. Nataka nikwambie mchana wa leo, adui hajui asili za nguvu zako, Ila ukimruhusu ajue, na anaweza kuwa anajua. Kwanza siri ndio ile niliyokuambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Neno likikaa ndani yako, hiyo ni nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Delila akaambiwa na maadui, wanamwambia Delila, mbembeleze. Roho Mtakatifu akusaidie. Kuna mambo ambayo unadhani kwamba ni mazuri, lakini ni hali ya kukubembeleza. Uache maombi, uache kusoma neno. Wewe unajisikia kama ni raha fulani hivi, kama kuchoka choka fulani hivi. Huko ni kubembelezwa. Wakati mwingine hata kuomba kwako kunaanza kupungua. Unajiona hata kule kusoma neno kwako kunaanza kupungua. Jua hapa adui ameanza kunibembeleza. Lazima ushituke. Mwambie kwa jina la Yesu, huwezi kunibembeleza wewe. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Yesu amekaribia kurudi, ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Na yuko karibu kuja kulichukua kanisa, lakini anangoja kwa sababu ameona watu wengi wamebembelezwa, na anasema nikirudi sasa wengi watabaki. Unapoona tunaendelea, ujue kwamba anasubiri ili wewe ambaye umebembelezwa uamke sasa. Bwana tusaidie sana. Kanisa linafika mahali linabembelezwa. Tulikuwa tunakutana labda mara tatu kwa wiki, unaweza kukuta tunabembelezwa sasa, tunaweza tukakutana hata mara moja tu. Wakati mwingine unakuwa busy kiasi kwamba unakutana wewe ni Jumapili kwa Jumapili, wakati mwingine hata maombi sasa unajua kwamba yamekuwa ni kawaida. Hebu jua kwamba sasa ni wakati Roho Mtakatifu anataka anipeleke viwango vingine. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Delila akapewa kazi na Wafilisti ya kumbembeleza Samsoni, mtu wa Mungu. Tuko kwenye nyakati za hatari ambazo adui anaweza akatumia muda huu kutubembeleza. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Delila akapewa kazi na wale Wafilisti aonekane ni mwema kwa Samsoni, lakini kumbe alikuwa ni mbaya sana. Unaweza ukapewa kitu au ukapewa ukawa na mtu, wakati mwingine unaona ni rafiki yako sana, lakini lazima uwe na macho ya rohoni, mtu wa Mungu. Sio kila kitu nakubali. Wakati mwingine kuna mambo lazima useme hapa sio sawa. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Delila alipewa kazi. Kazi yenyewe ilikuwa ni kumbembeleza Samsoni, maana inaonekana alikuwa bembelezeki. Haleluya. Kataa kubembelezwa, mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akusaidie usiwe mtu wa kubembelezeka. Unaweza ukabembelezeka mpaka ukasema Baba nakushukuru katika jina. Unaishia hapo hapo, jua unabembelezwa. Ukiingia kwenye maombi, simama kwenye maombi. Haleluya. Tunapowasha moto wa maombi, piga moto wa maombi kweli kweli. Tunapoingia kwenye sifa, piga sifa kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio muda wa kubembelezwa tena, muda umekwisha. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Delila akapewa kazi ya kutaka kujua asili ya nguvu za Samsoni, halafu akaambiwa tupate kumshinda na kumtesa. Yaani walichokuwa wanatafuta kwa Samsoni ni kumshinda Samsoni na kumtesa. Kazi ya adui anayoitafuta kwa kanisa ni apate kukushinda. Akushinde wewe kijana, akushinde wewe binti, akushinde mama, akushinde wewe baba. Nikaanza kwa kusema mbele tunaendelea, hata tushinda kwa jina la Yesu. Tunazidi kutembea. Haleluya. Tunasonga mbele. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Akaambiwa Delila, tafuta namna yoyote upate kujua asili ya nguvu zake. Bwana Yesu atusaidie. Adui anataka kujua asili ya nguvu zako. Wakikutafuta kijana hawakupati, hawakushindi kwa sababu unayo nguvu. Wakikutafuta binti wanakushindwa kwa jina la Yesu, maana unayo nguvu. Wakilitafuta kanisa la Mungu hawaliwezi. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua hataweza. Na hiyo yote iko kwenye maisha unayoishi. Bwana tusaidie.
Maisha unayoishi, hebu jiulize mchana wa leo, unaishi maisha yapi? Maisha yako ya kanisani na ya nyumbani ni yale yale au huwa yanabadilika kidogo? Ukiwa nyumbani unakuwa na maisha mengine, ukiwa kanisani una maisha mengine. Maisha ya watakatifu ndivyo yalivyo, kanisani na nyumbani na kazini na sokoni na mnadani, kila mahali ni yale yale, hayabadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimebarikiwa na CJ wanasema walipokuwa mnadani wanafanya kazi ya kwanza ya kuhubiri, kazi ya pili wanapiga machinga. Mungu awabariki sana, mzidi kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya, tunaihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kuna wengine akifika mnadani ndo anapotelea huko huko, anakuwa mnada na yeye. Shetani anamselect na kumchagua, lakini walio ndani ya Kristo hawachaguliwi, wao ndo wanamiambua shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue maisha unayoishi. Unajua kama maisha yako yatakuwa safi kuanzia nyumbani, yatakuwa safi kazini, yatakuwa safi shuleni, yatakuwa safi mnadani, unapokuja kanisani, hata ukimwambia baba, anasema naam, vipi vipi, tayari, kwa sababu iko connection. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa maisha yakiwa hayaeleweki kule, unapokuja nyumbani mwa Mungu unaona hata mawasiliano hayapo. Wenzako wanaweza kuwa wanaruka, wamemwona Bwana, wewe unasema yuko wapi jamani? Yuko wapi? Yuko wapi? Bwana atusaidie sana. Haleluya. Delila akapewa kazi na Wafilisti, kama vile ambavyo adui anataka kujua chanzo cha nguvu zako. Lengo kubwa apate kukushinda. Kwa nini? Siku zote unamshinda, na ninaomba uendelee kumshinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, endeleeni kumshinda adui kwa jina la Yesu. Mabinti, endeleeni kumshinda kwa jina la Yesu. Mshinde adui kwa jina la Yesu, maana sionei haya Injili, kwa kuwa ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usionee haya Injili, ikikaa ndani yako hautaona haya. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, hutaona aibu, utamshinda adui kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Delila akaenda kwa Samsoni. Samsoni akamwambia asili ya nguvu zake. Nataka nikwambie, ni mpaka pale wewe utakaposema, utakapotamka wewe, ndipo unampa nafasi adui, lakini usipotamka hana namna ya kujua. Unanielewa mtu wa Mungu? Ni mpaka pale utakapotamka. Kwa mfano, mimi siwezi, adui anajua kwamba hauwezi. Hapo atakufanya anavyotaka, maana umeshasema huwezi na umesema kinyume na neno. Neno linasema katika Waefeso wa Filipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Samsoni akamwambia Delila asili ya nguvu zake, akamwambia wakininyoa hivi vishungi 7 vya nywele, hapo umemaliza. Delila akamlaza kwenye mapaja. Biblia inasema kwamba akamlaza kwenye mapaja yake, akapata usingizi. Alipopata usingizi, akaondolewa vile vishungi 7 vya nywele, nguvu zikawa zimeondoka. Bwana usaidie sana, Bwana usaidie sana. Kanisa, Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, jamani, ombeni sasa. Maanake nini? Kiri, anza kusema, anza kutamka. Lolote utakalotamka utatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake nini? Iko nguvu ya uumbaji ndani yako, upo uweza wa kimungu ndani yako, na uweza huu tumepewa kanisa, na uweza huu tumepewa kwa ajili ya kuishi maisha ya kumtukuza Mungu. Maisha unayoishi yatamfanya Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Nimekuja na mke wangu mahali hapa na mzee wa kanisa, nimekuja na mwenyekiti hapa wa kwaya, tumekuja leo pamoja. Tulikaa kwenye ndoa na mama hapa miaka 14.
Nakumbuka siku moja tulikwenda kwa hospitali moja pale mjini Arusha inaitwa St. Thomas, tukiwa na mama. Wakati huo mama yangu mzazi ndo amenipa hela kwa sababu alijua gharama ya kutibiwa ni 140,000. Akanipa ile pesa, akaniambia nenda hospitali ukaangaliwe labda kuna tatizo. Nikamwambia sina tatizo, imepita miaka 14 hatuna mtoto. Tulipofika kwa daktari, kuna daktari mmoja bingwa wa masuala ya kina mama anaitwa Dr. Msuya kwenye ile hospitali ya St. Thomas. Akamwambia mama aende nje afu tubaki naye. Akaniambia baada ya kuwa ametupima vipimo kabisa, tumepimwa, akaniambia ngoja nikwambie ndugu yangu, wewe ni mwanaume, haya masuala tuyaongea wanaume, ndio maana nimemtoa mama nje ili nikwambie kwamba yaani kwamba mimi sasa ndio sina uwezo wa kupata mtoto. Haleluya. Nilipopokea yale maneno nikacheka. Nikamwambia asante daktari, umesema? Akaniambia huna uwezo wa kupata mtoto. Nikasema uwezo wa kupata mtoto mimi sina, lakini watoto tunatoa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia huo uwezo mimi kwa kweli sina, nitampata wapi kwa mfano? Yaani kwa mfano naambia mimi nitafute mtoto nitampata wapi? Daktari nikamwambia huo uwezo kweli mimi sina. Akacheka. Akaniambia unajua ni masuala ya imani. Nikamwambia sio kujua ni masuala ya imani kweli. Haleluya. Akaniambia uwezo huo wewe huna. Na mimi ile neno sikulipokea. Nikamwambia wewe ndio umesema kwamba uwezo huo sina, lakini yupo anayetupa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, ukikaa ndani ya Yesu na maneno yake akikaa ndani yako, haijalishi tunapitia changamoto gani. Haleluya. Tunapitia changamoto mbalimbali, lakini changamoto ni sehemu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, ni sehemu ya maisha. Dr. Msuya akaniambia, sasa unajua kuna dawa nitakupa zikusaidie. Nikamwambia wewe usinipe hata dawa. Akasema chukua tu hizi zitakusaidia. Nikamwambia msaada mkubwa ninao. Mama akaniambia wewe chukua tu utakunywa. Nikamwambia sawa. Maana mimi nilikuwa sitaki, nilikuwa nataka ile 140,000 niweke mfukoni kuliko nilipe tena. Pesa mingi sana baba. Tukamaliza matibabu pale, yeye akaonekana hana shida. Tukapewa yale mapicha yale ya x-ray yale waliotupiga pale, nikayatunza. Nikasema utakuwa ukumbusho kwamba niliambiwa sitapata nini, sitapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikaa vile tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Siku moja mama akawa anajisikia sio vizuri, nikasema ngoja tumpeleke maabara. Haleluya. Ngoja tumpeleke wapi? Maabara. Sasa wazo ile kusema kupata mtoto, sisi tulikuwa tunajua kwamba sasa hivi ni kawaida tu, lakini alipoenda maabara, yule daktari alipompima akaona kwamba ni mjamzito. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipopima mimi nikacheka, nikamwambia mbona cheka? Nikamwambia kuna dokta mmoja alisema hatutapata mtoto. Akasema kwani huwa unahudhuria kwenye maombi? Nikasema mimi sihudhuriagi maombi, huwa naomba. Haleluya. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Akaniuliza huwa unahudhuria kwenye maombi? Unajua kuna watu wahudhuriaji. Inawezekana umekuja hapo kuhudhuria. Sijaja kuhudhuria, mimi nimekuja kuabudu. Mwambie jirani yako nimekuja kuabudu Bwana. Haleluya. Sijaja kuhudhuria, nimekuja kuabudu. Haleluya. Wako wahudhuriaji. Kwani Yesu alipokuwa anatembea, watu walikuwa wanamsonga songa. Yaani kazi yao ni kumsonga tu Yesu, lakini kuna ambao walikuwa wanaenda kumgusa Yesu. Haleluya. Kama umekuja mahali hapa siku ya leo, umekuja kuabudu, haujaja kwa hudhurio. Haleluya. Ndio maana hata hatuiti hata majina, wangapi wamehudhuria hatuhitaji, tunajua tumekuja kuabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaomwabudu Mungu ampigie Yesu makofi. Haleluya. Yes. Yule daktari akaniambia huwa unahudhuria kwenye maombi. Nikamwambia huwa sihudhurii kwenye maombi, huwa ninaomba. Haleluya. Na tulipoomba, nataka nikwambia hata zile dawa sikumeza, nilizitupilia mbali. Bwana akatupa mtoto anaitwa Lafta, tukamwita Kicheko. Haleluya. Akaongeza na mwingine anaitwa Ezekieli, akaongeza na binti anaitwa Elizabeti. Haleluya. Tunaendelea kumwona Bwana akitenda mambo ya ajabu. Yule daktari alisema sina uwezo, nikamwambia ninaye mwenye uwezo. Haleluya. Usiniangalie mimi, mwangalie yule niliye naye. Watu wanaweza kukudharau jinsi ulivyo, lakini yule uliye naye ni wa thamani sana, ana uwezo kuliko kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijidharau mtu wa Mungu. Ndio maana akasema ninyi kaeni ndani yangu tu mtaona mambo ya ajabu. Alituhakikishia Yangu afu apige kazi, anakwenda kufanya show ya hatari kwenye maisha yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anakwenda kupiga show ya hatari kwenye maisha yako, watakwenda kushangaa. Haleluya. Mimi kwangu ameshapiga moja ya hatari. Haleluya. Kwa sababu yeye ni mpiga show. Kwetu anatenda mambo ya ajabu, yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yanawezekana. Na ndio maana akasema, niwaambie kitu watu wa Mungu, kaeni ndani yangu, halafu yeye afanye. Haleluya. Anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakikaa ndani yetu. Unalo neno la Mungu. Unajua siku ile ningekuwa sina neno, ningebabaishwa na daktari. Mimi simdharau daktari, msomi. Mungu amewaleta ni wataalamu kwetu. Wao wanaangalia tatizo, lakini mimi sikubaliani na tatizo. Ananijulisha tu kwamba wewe una shida hii, halafu hiyo shida ninaipangua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwambia wewe una presha ya kushuka, mwambie iko wapi? Itashuka na itapotelea mbali kwa jina la Yesu. Kama ni ya kupanda, itapanda ishie huko huko kwa jina la Yesu. Ninabaki huru, maana amesema nikae ndani yake. Siwezi kukaa ndani yake na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee ni mwimbaji, na huwa tukiwa kanisani huwa tunajipanga mimi na yeye tunafanya mashindano ya kuruka na kucheza. Tunaambia na mzee twende sasa turuke juu, tunaruka. Adui akampiga goti, mzee akaanza kwenda hivi, na anatoka kanisani na nyumbani kwake ni mbali, unapanda haisi mara mbili. Lakini akasema kumbe anataka nisiende kanisani. Alikuwa anajitahidi mpaka unamwonea huruma. Nikamwambia mzee, mbele tunaendelea. Haleluya. Leo anaendelea kumchezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kumchezea Mungu, lakini mguu ulikuwa hata uondolewe. Alikuwa na maumivu makali, lakini tulimwita Bwana kwa ajili yake. Tukamwona Bwana, tukamwona mtenda maajabu, tukamwona mtenda miujiza, yule ambaye alikufa kwa ajili yetu, yule ambaye amesema mchana wa leo tukae ndani yake. Hivi utatokaje nje kwa mfano ukafanye nini? Yaani unaenda kutafuta nini? Ameshasema huko nje kuna nani? Kuna mchawi, kuna mbwa, kuna kila aina. Akasema nyie kaeni tu ndani. Yaani ukikaa ndani, unapokaa ndani, wewe unafanya kazi ya kuweka neno ndani. Maana hilo neno linapokaa ndani ndiyo nguvu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipeleka wapelelezi 12 kwenye nchi ya ahadi. Walipokuwa wanaipeleleza ile nchi, walikuwa wanatingisha kichwa, wanasema kila alichokisema Bwana ni kweli. Ona nchi ilivyo na maziwa, ona nchi ilivyojaa asali, ona nchi ilivyo nzuri, kama vile alivyosema Bwana. Kwa hiyo neno la Mungu alikuwa nalo, halafu wakaanza kuiona nchi kama vile Bwana alivyosema. Walikutana na changamoto kwenye hiyo nchi. Waliporudi wakaleta taarifa. Yoshua na Kalebu wakaambia, jamani, twendeni. Wale wapelelezi 10 wakasema hatuwezi, tusiende bwana, kuna majitu, halafu ile nchi kule inakula watu. Wakawakatisha watu tamaa. Mungu akataka kufanya kitu. Musa akamwambia usiwafanyie hivyo bwana, usiwaue. Kwa sababu gani? Watu watajua kwamba umetuleta mpaka huku uje utulie jangwani. Mungu akasema hili nalo neno hili. Lakini Musa, kile walichosema, Mungu anamwambia Musa, kile walichosema. Unanielewa mtu wa Mungu? Mungu anamwambia Musa, kile walichokisema hicho ndicho nitakachowapa. Unachokisema Mungu anakupa. Bwana msaidie sana. Ndio maana Yesu akasema neno langu likae ndani yenu. Kwa sababu gani? Likikaa ndani, wewe utakuwa unasema neno, hautasema ya kwako. Na Mungu analiangalia neno ili alitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo siri ya nguvu zako, ndiyo siri ya nguvu zetu. Maana Mungu amesema kile watakachosema, kile watakachokisema.